Huku Wakenya wakisubiri Rais Uhuru Kenyatta kuchapisha rasmi majukumu mapya ya jopo kazi la maridhiano mwakani BBI. Chama cha ODM hii leo imetoa msimamo wake baada ya kuweka vichwa pamoja mchana kutwa. Wakizungumza baada ya kikao kilichoongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga, wana ODM sasa wanataja kuwa wameridhishwa na ripoti ya jopo la BBI.
This process must remain a people-driven exercise. So what that means is that the people must be involved from conception to delivery. So make what you may of that, but that is the position we have taken.
Akilipongeza jopo hilo, aidha wamepinga pendekezo la kuwaajiri maafisa wa tume ya uchaguzi IEBC kusimamia uchaguzi mmoja tu.
The proposals that limit the IEBC returning officers to presiding over one election only, and the proposal restricting procurement officers in government to a 2-year contract would be counterproductive. The focus should be more on prevention of malpractice and punishment of individuals as opposed to blanket condemnation of entire professions.
Yakijiri hayo huku kinara wa chama cha Third Way Alliance Ekuru Aukot akitaka ripoti ya BBI kutajwa kama isiyofaa. Akiwasilisha hoja mbele ya Jaji Mkuu John Mativo, Aukot amesisitiza kwamba maelewano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga si kisheria, huku akitaka kufutiliwa mbali.
The Right Honorable former Prime Minister of this country did not have the legal mandate to negotiate with the President, enter into what is known as their shared objective, and then spend money, public money, on that venture. The said agreement is therefore illegal and unconstitutional.
Hata hivyo, Jaji Mativo ametaja kuwa uamuzi wa kesi hiyo itakuwa tarehe 4 Mechi mwaka ijayo. Angela Cheror, K24, Samoja.